A'udhu billahi samiin alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwani zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwani, ama anwani ya kipindi changu leo hii inaitwa ilaji al-ijhad bil a'shab, kwamba namna gani tunaweza tukatibia tatizo la mama kuporomosha mimba. Wapo dada zetu wengi sana ambao wana tatizo hilo la kuporomokwa na ujauzito. Jambo hili hutokelezea na kuwaumiza sana, kwa sababu kuharibikiwa ujauzito si jambo jema, si jambo jema kwa mama na hata kwa baba pia, kwa kuwa ilikuwa ni jambo tunalolitarajia tungeweza kumpata mwana, lakini sasa ndio tena katutoka. Kwa hivyo tatizo hili linapotokelezea katika hali ya namna hiyo, basi biidhnillahi tabaraka wa taala inatakiwa liweze kudhibitika. Na wapo madaktari wengi sana wamelielezea jambo hili kwa namna gani linaweza kuwaumiza sana wamama, kwa namna gani ambapo linaweza kuwasononesha sana wamama, lakini pia kwa namna gani ambapo linaweza kumkatisha tamaa ya maisha. Wapo wengine ambao waliobahatika kupata ujauzito, lakini ujauzito ule ukaja kuharibika na hajapata tena kunasa ujauzito baada ya hapo. Lakini wapo wengine ambao walioshawahi kupata ujauzito na wakazaa labda zao la kwanza, zao la pili, baada ya hapo ikiwa akipata ujauzito zinaharibika, akipata ujauzito zinaharibika. Lakini wapo wengine yeye kapata zao moja tu, baada ya zao moja hilo akipata tena ujauzito zinatoka, akipata ujauzito zinatoka. Lakini pia wapo wengine ambao inasemwa ya kwamba hali ya kimashetani ambapo ni mambo ambayo pia yanapelekea yani wale tabia au qarin au sihr, sema mtu anayefuatwa na shetani qarinu, anaweza akawa ni sababu ya mama huyu kuwa anaharibikiwa na ujauzito kwa sababu ya shetani anaitwa qarinu. Yupo mtu ambaye anayefuatwa na jinnu tabia au jinnu ummu subiyan, jini tabia, au kwa jina lingine anaitwa ummu subiani, au kwa jina lingine anaitwa ummu leil, mama wa usiku huyo, mama wa watoto, kupenda watoto wachanga, naye anaweza akawa ni sababu ya mama huyu kuwa anaharibikiwa na ujauzito. Yaani ujauzito unaenda mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, pengine mpaka wa tano zinaharibika katika hali ya namna hiyo. Lakini kitu kingine, mambo ya uchawi, kurogana, kunaweza kupelekea tatizo la kuharibikiwa kwa ujauzito. Zipo hadithi nyingi huwa zinasemwa ya kwamba katika jamii fulani fulani huwa wana kawaida ya kuiba ujauzito wa mtu. Yaani mama ni mjamzito, lakini panatendwa mambo ya kishirikina, ule ujauzito unachukuliwa na kuhamishiwa kwa mtu mwingine. Subhana Malikil Quddus. Subhanallah, haya yanafanyika katika jamii zetu.
Sasa ingawa kwa leo hii nataka kuelezea, nataka kukupa msaada baba yangu kwa ajili ya mama yangu hapo nyumbani, nataka kukupa msaada dada yangu hapo ulipo nyumbani kwa upande wa mambo ya kibiolojia, kwa upande matatizo ya kibiolojia yatakayopelekea wewe kuharibikiwa ujauzito, matatizo ya kisayansi yatakayopelekea wewe kuharibia ujauzito, na biidhnillahi tabaraka wa taala. Na hii ndiyo dawa yake, tunasema tandhifu jihadhi, inaitwa tandhifu jihadhi. Wewe utaniambia tu Shekh Khamisi Suleimani, na mimi nataka hiyo dawa inayoitwa tandhifu jihadhi. Tandhifu jihadhi maana yake jina hili yani ni dawa ya kusafisha uzazi au kizazi baada ya kuwa umeporomosha ujauzito, ndiyo maana yake. Kwa hiyo ukisema Shekh Khamisi Suleimani nataka dawa ya tandhifu jihadhi, maana yake nakuwa naelewa unataka dawa ya kusafisha kizazi baada ya kuwa mimba imeharibika. Hii ni dawa ambayo inatibia maharibiko ya ujauzito kwa matatizo ya kibiolojia, kwa matatizo ya kisayansi. Ninaposema matatizo ya kisayansi au matatizo ya kibiolojia, na kusudia ni yale matatizo ambayo hata hospitalini yanaweza yakatibika. Sasa hayo matatizo ambayo hata hospitalini yanaweza yakatibika ndiyo yakawa yamepelekea wewe kuharibikiwa na ujauzito, basi hii dawa ndiyo mahala pake. Lakini pia tunaposema matatizo ya ummu subiani, mashetani hayo, ummu jinnu tabia, jinnu ummu leili au jinni qarinu min aljinni, au mambo ya sihri, mambo ya chawi, basi zipo dawa zake maalum kwa ajili ya kuondosha tatizo hilo la haya mashetani. Ingawa pamoja na kwamba umeporomosha ujauzito kwa sababu ya uchawi, bado kizazi chako kinatakiwa kisafishwe, na moja ya dawa ya kusafisha ni hii. Hata kama kizazi chako au mimba yako imeharibika kwa sababu ya jinu karini, basi bado kizazi chako kitatakiwa kisafishwe kwa dawa hii. Hata kama umeharibikiwa ujauzito kwa sababu ya jini Ummu Subiani, lakini bado kizazi chako ni kitabakia ni kichafu, kitatakiwa kisafishwe kwa kutumia dawa hii, kuondosha mabaki mabaki yote yanayobakia ya damu katika kizazi chako na kukiacha kikiwa salama, na hatimaye usiweze ukapata shida nyingine, kwa sababu kuacha zile damu damu zikiwa ndani ya kizazi pia zinaweza ikakuletea madhara mengine mazito katika tumbo lako, ikhwani. Lakini zipo dalili za kujijua kwamba hapa unapoelekea unaweza kwenda kuharibu ujauzito wako. Kwa mfano, kuna kitu tunasiita raghabati fil qai, kama mtu anayependa kuwa anatapika tapika, yani ingawa kutapika ni moja dalili ya mtu mwenye kuwa mjamzito, Lakini kutapika pia ni moja dalili ya kujulisha kwamba ujauzito wako upo hatarini. Lakini kuna dalili nyingine tunasema ni ile kutokwa na damu sehemu ya mlango wa siri wa mwanamke, tunasema nazifu almahabali, kutokwa na damu. Sasa we ni mjamzito, lakini ukikaa kwa baadhi ya zama unaona kuna damu zimetoka. Wakati huo damu zinatoka, wewe wakati huo ni mjamzito. Hii siyo ishara njema, hii ni ishara ya kuashiria kwamba ujauzito wako unaweza kwenda kuharibika. Lakini pia dalili nyingine ni ule wingi wa kwenda haja ndogo. Uko unapenda kwenda haja ndogo mara kwa mara, hii pia ni dalili ambayo si njema, ambayo inaweza kuashiria taa nyekundu ya kwamba ujauzito wako unakwenda kuharibika. Kwa hiyo yote kwa yote, hizo ni dalili ambazo zinaweza kukutokelezea na kukujulisha kwamba ujauzito wako hauko sawa, yani inatakiwa uwekwe vizuri. Lakini pia shuuru bitabi walhubut ami, yani mtu anaweza kujihisi yani tabu tabu tu, kuchoka choka, yani hivyo, yani Siwezi nikaelezea uhalisia wa namna gani kuchoka kulivyo, isipokuwa hata mjamzito mwenyewe nikisema hivi yeye anajua kuchoka huko ni kwa namna gani huwa wanajisikia. Hii nayo pia ni tatizo vile vile ya kuweza kujulisha ya kwamba kuna hatari ambayo inaweza ikaja kutokelezea. Kwa yote kwa yote, ikhwan, ndugu zangu, tunasema hii ni dawa ya kwenda kusafisha kizazi baada ya mama kuwa ameharibu ujauzito wake insha Allah. Ikhwani, mimi niishie hapo, nikwambie sisi tunapatikana Dar es Salaam na dawa hii inapatikana Dar es Salaam, Tanzania. Na kwa wale mliopo mikoani, basi mnaweza mkaipata dawa hii. Niambie tu Shekh Khamisi Suleiman, nataka dawa ya tandhifu jihadhi, nitakupatia na nitakufikishia huko ulipo. Na hata wale waliopo nje ya nchi pia tunaweza tukawasaidia na hali hiyo ikaweza kuondosha. Kwa hiyo utasafisha kizazi chako bila purukushani fulani fulani ambazo aidha zinaweza zikapeleka kupata athari nyingine kadha wa kadha. Ama kwa kumalizia, nipende kuambia kwamba sisi Nyumba ya Tiba na Dua tunafanya kazi ya kutibia, lakini pia tunafanya kazi ya kuomba dua, kuwaombea watu dua kwa matatizo yao ya aina mbalimbali, kwa shida zao za aina mbalimbali. Lakini pia tunafanya kazi ya kutibia maradhi za aina mbalimbali na mambo mengine mengi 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 ambayo hatuwezi kuyaeleza hapa kwa muda hautoshi. Ikhwani, ndio maana sisi tukaitwa Nyumba ya Tiba na Dua. Kwa hivyo nikukaribishe katika ofisi zetu popote pale ulipo ukafika, au hata ukapiga simu kwa namba hizo, basi utaweza kutupata insha Allah. Nikuage kwa siku hii ya leo kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.